South Africa agrees with many of today's speakers that the ultimate solution to the conflict is finalizing the question of the two-state solution. We must work hard through the United Nations to create two states, Palestine and Israel, living side by side in peace and security.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa anatiwa wasiwasi na ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa za kibinadamu ambao unashuhudiwa katika eneo la Gaza. Guterres amelaani matumizi ya raia kama ngao za kibinadamu na shambulio na bomu kusini mwa Gaza baada ya amri ya kuhamisha. Haya yanajiri wakati waziri wa mambo ya nje wa Israel Eli Cohen amemkashifu katibu mkuu wa umoja huo kwa kuliambia Baraza la Usalama kuwa shambulio la Hamas dhidi ya Israel halikutokea bila sababu. Huyu hapa Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Waziri wa masuala ya nje wa Israel Eli Cohen amemshutumu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kufuatia matamshi yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa mashambulizi ya Hamas haikufanyika bila sababu yoyote.
As we meet here today, young babies, children are held in Gaza.
Tunapokutana hapa leo, watoto wachanga wanashikiliwa huko Gaza. Hili ni jambo lisilowezekana, ni jinamizi lililo hai.
This is beyond imagination. A living nightmare. They have not caused evil, but they are victims of evil.
Wamesababisha maovu, lakini ni wahasiriwa wa uovu.
These kids witnessed horror which cannot be described by words.
Watoto hawa walishuhudia vitisho ambavyo haviwezi kuelezwa kwa maneno. Bwana, unaishi katika ulimwengu gani?
Mr. Secretary General, what world do you live?
Hakika huu sio ulimwengu wetu.
Definitely, this is not our world.
Huku haya yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden amesema misaada ya kibinadamu ya kutosha haifiki eneo la Gaza kwa sababu Israel inaendelea kushambulia Palestina. Mashirika ya kutoa misaada naye yametoa wito wa usitishaji wa mapigano ili kutoa nafasi ya kupeleka misaada inayohitajika kwa watu wa Gaza. Wanasema kwamba malori 50 yaliyobeba misaada ndiyo yamefika tangu wiki mbili zilizopita kufuatia mashambulizi ya Hamas kwa Waisraeli. Kabla ya hapo, malori 500 yalikuwa yakiingia eneo hilo la Gaza kila siku. Juliet Tomo ni msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi nchini Palestina, anasema kuwa shirika hilo halina mafuta ya kutosha kufanya kazi yao.
The agency where I work that runs the largest humanitarian operation in Gaza, UNRWA is running out of fuel.
Shirika ambalo nafanyia kazi ndilo shirika kubwa la kibinadamu katika eneo la Gaza. UNRWA sasa haina mafuta tena, na kama hatutapata mafuta kwa haraka, tutalazimika kusitisha operesheni yetu katika eneo la Gaza kuanzia kesho usiku.
And if we do not get fuel urgently, we will be forced to halt our operations in the Gaza Strip as of tomorrow night, tomorrow Wednesday night.
Tunahitaji mafuta kwa haraka.
So we need fuel urgently.
Akihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema raia wa Palestina pia wanafaa kulindwa. Kufikia sasa zaidi ya Wapalestina 5,000 wameuawa katika eneo la Gaza, huku Israeli ikiendelea na kufanya mashambulizi yake angani na hali mbaya ya kibinadamu kuendelea kuzorota. Maelfu ya raia wengine nao wameachwa na majeraha na hospitali kushindwa kumudu idadi ya majeruhi. Wakati huo huo, kuna ongezeko la wito wa kimataifa wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hamas ili kuruhusu misaada kutosha kuwafikia wakazi walioathirika katika eneo la Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amependekeza kusitishwa kwa mapigano kwa muda, lakini alifutilia mbali usitishaji wa vita hivyo kabisa, akisema ungefaidi wapiganaji wa Hamas pekee. Wito huo unaonyesha wasiwasi unaoongezeka kwa mzozo wa kibinadamu huko Gaza na pia miongoni mwa washirika wa Israel. Malori 8 tu ya misaada yaliweza kuingia kutoka Misri siku ya Jumanne, huku onyo likiendelea kuwa misaada hiyo haitoshi kusaidia wale wanaoteseka kutokana na mashambulizi ya anga na vizuizi vya Israel.